Bana, kutoka nje kidogo ya uwanja wa Ilulu hapa nimekutana na Aggy Dan. Mambo vipi?
Poa, mambo vipi?
Kwanza tuseme Eid Mubarak.
Wanasemaje, wanaitikaje? Ninalfaidhina.
Minal Faizina.
Minalfaidhina.
Yes.
Okay.
Vipi leo? Shwari?
Shwari kabisa.
Naona mmetia timu asubuhi hii hapa kutoka Dar es Salaam pale kuhakikisha kwamba mnakuja kuipa timu yenu support. Vipi leo mnacheza na Namungo ambayo imekuwa na kiwango bora sana kwa siku za karibuni?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumesafiri usiku kucha na tumeweza kufika hapa salama. Hicho ndo kikubwa. Kwa uwezo wake tumeweza kufika na sisi tunamshukuru. Tunajua kwamba sio mechi nyepesi kwa sababu tunajua Namungo na wao wanataka kuingia kwenye zile timu nne bora ambazo mwakani zitaweza kushiriki kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo tunajua kwamba tunakuja kupambana na timu ambayo itakamia sana, inataka ushindi. Ni timu ambayo ina mfungaji ambaye anaongoza kwa magoli mengi kuliko wafungaji waliokuwepo kwetu sisi. Kwa hiyo ni timu ngumu, lakini na imani kwamba kwa sababu bado nafasi ya ubingwa iko wazi, bado na sisi tunaendelea kupigania ubingwa, tunaendelea kutafuta ubingwa, tuna imani kwamba tunaweza tukapata ushindi leo.
Ndio, mwalimu wao amesikika kwamba akisema Simba bado ni bingwa kwa sababu maana yake ni bingwa mtetezi, kwa maana huoni kama hiyo ni mind game, kwa maana kwamba kama kawapa ukubwa kuhakikisha kwamba nyinyi mtarelax na inaweza ikawapelekea labda kuto kupata matokeo katika mchezo wa leo?
Simba ni timu kubwa, hivyo vitu tunavijua na tumeshavizoea, tumeshakutana na mind games kibao na tumeweza kupambana nazo. Sisi kwetu hatujabweteka, lakini kauli yake alosema pia ni kweli, sio kauli ya uongo, lakini sisi hatuwezi kubweteka kutokana na kauli hiyo. Kikubwa ni kwamba sisi ni timu kubwa, tunaenda kuonesha ukubwa wetu uwanjani, tunaenda kupambana, tunaenda kucheza soka safi ili tuweze kupata ushindi, tupate pointi 3.
Ndio, wapo baadhi ya watu kumekuwa na mijadala mingi kwamba wakiamini safu ya ushambuliaji wa Simba kwa maana makali yake yamepungua kwa kutazama zile namba ambazo sasa hivi wako nazo tofauti labda na misimu mmoja ambao uliopita. Ukimwangalia mtu kama John Bocco alikuwa ameongoza, Mugalu akimfuatia kwa tofauti ya goli moja, lakini sasa hivi wameachwa mbali sana na watu ambao wanaongoza. Mtu kama Lusajo ulivyomtaja ana goli tofauti na watu ambao wapo Simba.
Tuna imani kwamba yani tunajua kweli ni kweli safu yetu ya ushambuliaji kwa msimu huu haiko vizuri. Huo ni ukweli na unaonekana wazi na hakuna kinachofichika, ni ukweli. Lakini mchezaji yote anaweza kupata nafasi akafunga goli. Kwa hiyo sisi tunachoamini, hatutegemei sana washambuliaji wapate magoli. Nafikiri mchezaji yoyote akipata nafasi ya kufunga goli atafunga goli. Na mimi na imani kwamba tutapata ushindi na mtu yoyote akipata nafasi atafunga leo na tutapata ushindi tena wa pointi 3 na tutarudi Dar tunafurahi.
Ndio. Ndio. Watu wanakuwa wana hofu kutokana na wachezaji wa Namungo kidogo kuwa na experience, kwa sababu wachezaji wengi wamecheza katika klabu kubwa, wakina Molinga wamecheza, wakina Kichuya kwa maana wana experience, wakina Lusajo wamecheza timu ya taifa kwa maana wanakuwa na experience. Muone kama hii itakuwa game tough sana kwenu nyinyi kuhakikisha kwamba mnaweza mkadondosha pointi hapa?
Tunajua kwamba ni game ngumu, lakini sisi tuna experience zaidi kuliko wao. Sisi tumeshiriki mashindano makubwa, tunashiriki mashindano ya kimataifa kwa misimu mitatu mfululizo ambako wao nafikiri ni msimu mmoja tu, na pia tunacheza mechi nyingi, tunakutana na timu kubwa. Kwa hiyo hawatusumbui, experience yao haitusumbui. Kikubwa ni kwamba sisi tunajua kwamba tunataka nini uwanjani. Tunaenda kutafuta nini? Tunaenda kutafuta pointi 3, tunaenda kutafuta ushindi. Hicho ndio kitu kikubwa. Nafikiri game plan ya mwalimu leo itaamua matokeo na tutapata ushindi mzuri. Yeah.
Shukrani.
Asante.